Ba fils bale bataanza kutumika pour l'héritage de l'œuvre de Dieu. Mais hapana ba enfant bale bako besoin na salaire yake kama natumika, vous me payez. Là c'est un enfant. Il a droit, il a besoin akwe pale njo akuri. Mais un fils, il s'efforce pour relever le défi de son père. Là où son père s'est arrêté, lui doit continuer. Amen.
Amen.
Troisième chose ya mwisho ile ishara pale, Biblia kunasema un jour Abraham anandama Agar na mtoto wake Ismael, banaenda mu désert ya Beersheba. Banafika mu désert, mukate naisha, mai inaisha, Agar anashimama, anaanza kulia, anabeba mtoto anaweka chini ya muchi. Mon Dieu. Anamweka chini ya muchi, anaanza kulia. Pendant que eko nalia, mtoto na yeye anafanya eko nalia. Malaika anashuka, je suis niko naenda mbio mbio. Malaika anashuka, eko anamwambia Agar, anasema hapana kulia, Mungu anashikia kilio kya mtoto fashile. Amen. Est-ce que vous me comprenez? C'est mtoto alikuwa chini ya mti. Sasa mimi najiuliza, Mungu anaweza kuwa injustice vile je? Entre mamake ya mtoto na mtoto, nani anaweza kuwa na sauti ya munene? Mama ndio na sauti ya munene. Donc kama analalamika batamshikia. Yeye ndio anaweza kuwa na vya mingi vya kumwambia Mungu, Mungu angalia, shikia na mtoto. Mais Mungu anasema mimi nishikia kilio, hapana kyako wema. Mimi nishikia kilio kya mtoto fwashi leo. Pourquoi? Parce que c'est ule mtoto alikuwa na adresse. Adresse ni nini? Damu ile ilikuwa ndani yake ni damu ya Abraham. Or Abraham, c'était quelqu'un que Dieu a donné la promesse. Alléluia. Kama una na adresse, atonaomba yulu tichi, malalamiko yako Mungu aishishi. Mungu anaangalia unashika watoto wale wako na adresse. Kwenu ni wapi? Natoka wapi? Pake mimi kwamba je peux aller par-ci par-là prêcher, mais je sais chez nous c'est où. C'est sur le Dieu de mon père. Ndio pale Mungu ananishikilia. Alléluia.
Amen.
Sikataka bila kwa nguvu sana. Mimi sikushimama, mimi nasema Mungu wa babangu Emmanuel Chiba. Mungu anatoka. Pourquoi? Parce que j'ai au moins une adresse. Sasa wewe, Amen.
Amen.
Oh, d'ailleurs, mi déjà, mi naona mi ma vision, je peux aller. Tu peux aller si tu pars. Le problème, c'est que Mungu anashikaka mtu dans les lieux où il est. Alléluia.
Amen.
Sasa kama unatoka chini ya mti leo. Attention, zawadi yote inatumikaka mzuri chini ya neema ya mtu mkubwa. Amen.
Amen.
Je termine là-bas. Que Dieu soit béni.
Amen.
Nasema zawadi yote. Unataka mazawadi tu kunayo hapa. Iko natumika mzuri chini ya neema ya baba yetu mkoko wetu. Ili faut katoko nenda pembeni. Attention, mucha teku munene sana. Bakaitukunya tu pa mijiji banaipeleka mbali tafani. Imambo nilisema zamani mule mwetu. Amen.
Amen.
Mucha teku munene sana. Unaona ma prophétie, ma vision, huko wa nguvu. Haina mambo. Mais attention, kile kitu unafaa kunena muchi na bantu bayuwe nikale kamujiji kaloko ka racine principale. Kanaweza kuwa hata hivi kakuzeka, mais kama unasaidia. Amen.
Amen.
Mimi nasema bien. Kanaweza kuwa hata kakuzeka, mais unafanya. Sasa uone sikuona sasa mimi nishakuwa munene. Mkinitoshe mitaendelea, batakutosha unaenda unakauka. Mais vile kale kamujiji kanabakia kataotesha tena hii. Sasa wewe pasha kuota hii milionezi kurudia tena uko urudie pale.
Hapana.
Jo unaona bengine wanashika na haya ya kurudia. Tosha kwenda kwenda. Ujishi naotesha mingine. Amen. Que Dieu soit béni.
Amen.
Soyez bénis.
Amen.
Conseil ni kusema nini? Baki hapa, endelea chini ya neema ya wazazi yetu. Mungu wa huruma kweli akusaidie. Atona vimbo na nenepa sana, hapana kusahau racine principale kule unatoka, c'est une adresse. Que Dieu soit loué. Mungu aibariki.